Wote mnajua kwamba tuna uhaba wa bidhaa ya mafuta ya kula. Viwanda vyetu vya ndani haviwezi kuzalisha mafuta ya kutosha. Kwanza vya alizeti ndio tuna alizeti nyingi, lakini havizalishi mafuta ya kutosha. Mawese hatunayo. Lakini Waswahili hawa wa Tanzania wanaopika chips wanatumia mafuta gani? Wanatumia mafuta gani? Si mawese. Wanatumia alizeti kutengeneza chips. Mafuta ya alizeti kawaida ni premium, right? Bei yake ipo juu. Kwa hiyo wananchi wetu wengi mtaani wanatumia mawese au mafuta mengine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa kina mama ntilie, wafanya biashara wadogo wadogo, inabidi wawe supported. Hao sasa hivi Tanzania haizalishi mafuta ya mawese ya kutosha. Kweli sio kweli? Ndio sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa msukumo wake ndio tunaanza kulima mawese, sio wapi Kigoma huko. It will take some time, 2, 3, 4 years. Inamaanisha kwamba tukiwa na data za kutosha tunapaswa kuwashauri wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba kwenye swala la kuingiza crude palm oil kutoka nje tunapaswa kuwashauri lazima kodi ifanye nini? Ipungue ili bidhaa hii iwepo ndani ya nchi. Mafuta ya mawese yakiwa ghali unaathiri biashara ndogo ndogo za mama ntilie na wengine. Haya mambo you can only do that if you have data. Lakini alizungumza kweli hili wataalamu wetu wakati mwingine mpaka unaanza kujiuliza, nyinyi mmesoma shule zipi ambazo haziheshimu data? Data, data, data. Na wote hapa mna madigrii mawili, wengine wapi mmesoma vyuo vikuu vizuri kabisa. Sasa data. Sisi wanasiasa ni ajabu kwamba hii lugha anaongea mwanasiasa, lakini sisi wanasiasa tunatumia maneno. Lakini nyinyi wataalamu, you have to speak with numbers. Numbers. Kwa hili ni jambo ambalo nitaka nisisitize kweli, na tukitoka hapo tuweke mkakati mzuri kabisa wa namna ya kila taasisi ya kuwa tunafeed na data.